Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi namaanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748869733 na 0659869734.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo na siku nyingine tena kuelekea kipindi cha dua maalum, hasa dua ambayo inayolenga kwa ndugu yetu ambaye yupo katika ardhi ya Zanzibar. Lengo kubwa ni kutaka arejeshewe haki yake, maana yake kadhulumiwa sehemu ya ardhi yake. Kwa hivyo ni dua hii inalenga kulenga kwamba wale ambao waliomdhulumu basi waweze kumrejeshea haki yake kwa haraka mno, hiyo wametaka warejeshe, ima wakutaka waweze kurejesha. Maana yake hiyo unaambiwa tawan wa karaha, waweze kurejesha haki ya ndugu yetu huyu ambaye katika ardhi ya Zanzibar. Na kwenda kuungana Dr. Said na Sheikh Yusuf wa Al-Ghazali ili kwenda kujua na kuweza kupata ufasaha wa namna gani dua hii itakwenda kufanyika ili hawa ambao ni madhalimu waliweza kumdhulumu ndugu yetu huyu katika ardhi ya Zanzibar waweze kurejesha haki yake tena kwa haraka mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu salama, kisha baada hapo tutakwenda kujua ni namna gani, taratibu zipi ambazo zikifanyika ambazo zitakwenda kufanyika ili mama yetu huyu aweze kurejeshewa haki yake ya eneo lake. Dr. Said na Sheikh Yusuf wa Al-Ghazali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, kama namna ambavyo umemsikia Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali akiwa na afya bora kabisa. Lengo kubwa ni kuelekea katika dua ambayo inayolenga ndugu yetu huyu aweze kurejeshewa haki yake baada ya kudhulumiwa. Kwa hivyo tutakwenda kuangazia ni kwa namna gani dua itakwenda kufanyika ili hawa madhalimu waweze kurejesha kile walichokidhulumu, hasa ardhi ya ndugu yetu huyu iweze kurejea katika mikono yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunakwenda kutazama namna ambavyo itakwenda kufanyika dua kwa ndugu yetu huyu ambaye amedhulumiwa ardhi yake na anatamani na kutaraji ardhi yake aweze kurejeshea.
Ya Allah, ya Allah. Sah. Sahih. Kuipata sahih.
Sasa kwa namna gani ambavyo itakwenda kufanyika dua na kwa utaratibu gani na ipi dua sahihi ambayo ikifanyika utaratibu huo basi hawa madhalimu haraka wametaka ama wasipotaka waweze kurejesha ardhi ya ndugu yetu huyu?
Sah. Sah. Taib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kauli ya Bwana Mtume Muhammad anasema, ogopa sana dua ya mtu mwenye kudhulumiwa, kwa sababu dua hiyo haina hijab, kwa maana haina pazia baina ya dua hiyo naye anayejibu dua ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yallah sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu. Naam.
Kwa mimi niwaambie wale madhalim, sasa cha moto watakwenda kukiona, wakitaka watalipa, hawakutaka watalipa haki ya watu. Ndugu yetu huyu ambaye jina lake tunalihifadhi kwa sababu za kiusalama, lakini kadhalika tunalihifadhi jina lake kwa sababu za kitaaluma. Taaluma inatukataza kulisema jina lake hadharani, lakini kadhalika masala ya kiusalama yanatukataza kulitamka jina lake hadharani.
Hadharani.
Ndugu yetu huyu yeye alikwenda kununua ardhi mahala fulani.
Naam.
Kuna watu walimuuzia ardhi kwa kiasi cha fedha, kiasi fulani cha pesa. Yule bwana akatoa zile pesa kwa ajili ya kununua hiyo ardhi. Baadaye ikaja kubainika hii ardhi, yani ameuziwa ardhi ambayo si ya huyo muuzaji, kwa maana katapeliwa kwa lugha nyingine.
Sipeliwa.
Sasa hapa ni moja katika mambo mawili lazima yafanyike. Imma wampatie ardhi yake hiyo ambayo wamemuuzia, imma wamrejeshee pesa zake.
Pesa yake.
Tawan wa karaha, wakitaka watarejesha, hawakutaka watarejesha insha Allah.
Wakara watarejesha. Naam.
Bahati nzuri tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hawa madhalim ambao lengo lao ni kwenda kumdhulumu ndugu yetu huyu, wao majina yao yote tunayo na tayari tumeshayafanya katika zile isqatil ismi, tayari zile target zao, password za namna ya kuwapiga tunazo. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Tunachokifanya ni kusema na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa password zao hawa madhalim, wakitaka wastake warejeshe haki za watu kwa mwenye haki yake, insha Allah biidhnillah. Na hapa tunachofanya hii ni alhawatif, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunachofanya ni alhawatifu.
Ya Allah. Naam.
Maana yake popote watapokuwa hawa madhalim, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe jioni, iwe usiku, basi zitakuwa zikiwaendea sauti za hapa na pale, tena zenye vitisho vya hali ya juu, na kuwaambia dhahir shahir kabisa, lipeni haki ya watu, lipeni haki ya mtu fulani.
Watu.
Kadhalika bila shaka mrejeshe haki yake tena kwa haraka zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Password zao tunazo kwa kuwa majina yao tunayo na tayari tuishaweka katika target maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Target.
Hivyo nasi tunakwenda kuifanya dua maalum kabisa kwa mujibu wa taaluma namna inavyotaka, nayo ni duau litawassuli bishuhadail uhudi. Ni dua ambayo tunatawassal kwa kupitia wale shuhadaul uhudi, kwa maana wale ambao waloridhiwa na Allah waliokufa katika vita vya Uhud. Tunamwambia ya Rabbi, kwa ubora wa mtu huyu, ya Allah, tunakuomba tujibie dua yetu. Hawa madhalim lazima warejeshe haki ya watu kwa mwenye Haki yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo ambalo tunalifanya maalum kabisa kwa ajili ya ndugu yetu huyu wa Zanzibar. Lakini inawezekana nawe ambaye kwa sasa unasikiliza dua hii na unakwenda kuitikia amin, inawezekana nawe umedhulumiwa majumba, umedhulumiwa pesa, umedhulumiwa mke, umedhulumiwa mume, umedhulumiwa cheo chako, umedhulumiwa kila kile ambacho kilicho katika haki yako. Kuna mtu kakudhulumu alafu anakuonyesha jeuri na kiburi kabisa katika dhulma aliyoifanya. We pia unaweza kuwasiliana nasi pia na hao madhalimu wako tukawaweka katika target, wakitaka wasitake, lazima watarejesha haki yako ambayo wameichukua mikononi mwako. Insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, mimi niseme hivi sasa ni watu tukae sasa mkao mzuri, twende katika dua, tuseme na Allah tabaraka wa taala dhidi ya madhalim hawa, na bila shaka tunataraji kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala atawatia katika batshin shadidin, kwa maana katika misukosuko mizito kabisa, ili wapate kurejesha haki ya watu.
Ya Allah.
Wakirejesha tu haki ya watu basi na mambo yao yameishia hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, bila shaka nisiwe na maneno mengi. Kubwa tu ni kwamba kwa wewe ambaye huenda pia nawe umedhulumiwa katika sehemu ambayo uliodhulumiwa, labda umedhulumiwa majumba, mali na mfano hayo kwa ujumla wake, ni kwamba una uwezo pia nawe kutumia namba unazoziona hapo ukawasiliana nasi ili kuweza kupewa utaratibu wako wa vipi unaweza kufanya jambo katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kubwa, piga simu, utasikilizwa, utashauriwa, utapewa mwongozo mzuri wa namna gani jambo utafanyika katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Nisio mwenye mengi, twende katika dua.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusuf, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748 86 97 33 na 0659 86 97 34.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi na maanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 0659 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
اللهم ربنا إنا نسألك في هذه ساعة شريفة المباركة المعظمة المكرمة، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا مقيل العثرات، يا من إذا دعي أجاب، يا من إذا سئل منه أعطى، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
آمين. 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 آمين.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
آمين.
الفاتحة.
بسم الله
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الله
أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا.
محمد وسلم.
اللهم زده شرفا وكرما محبة ورفعة وجلالا وتعظيما.
آمين.
يا من على كل شيء قدير.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضى لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين. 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 آمين.
إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه
لا إله
إلا الله، لا إله الله، لا إله إلا الله،
إلا لا إله إلا
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله الله، لا إله إلا الله، لا إله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إلا إلا
لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين.
آمين.
عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين.
آمين.
والعاقبة للمتقين.
آمين.
ولا عدوان إلا على الظالمين.
آمين.
اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
آمين. Insha Allah tuweke nia, tuseme na Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila la kheri, majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Ya Rabbi, tunanuia kusoma dua hii katika saa hii na siku hii ya leo ya Allah, kwa ajili ya mja wako huyu ambaye jina lake tunalihifadhi, ambaye amedhulumiwa na baadhi ya watu ambao pia majina yao hawa madhalim tunayahifadhi. Ya Rabbi, wewe ndio mwenye uwezo unaoweza usioweza wala kuwezekana. Ya Allah, tunakuomba jaalia kheri. Ya Rabbi, tunakuomba jaalia kheri hawa madhalimu waweze kurejesha haki kwa wale yule ambaye waliomdhulumu, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba tujibie dua yetu na utukidhie haja zetu, na yoyote ambaye atakayenyanyua mikono pamoja nasi katika dua hii na kusema amin, naye ikiwa amedhulumiwa, ya Rabbi, tunakuomba haki yake iweze kurejea katika mikono yake kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin. Amin. Amin.
Haqi bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Ya Allah, ya Allah, ya man amruhu baina al-kafi wan-nuni natawassal bihim ya Allah istajib lana bil-kafi wan-nuni. Allah
الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله استجب لنا بالكاف والنون.
نتوسل الله بحق أهل البدر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
بأهل بدر قد سألتك أولا والآن بالشهداء في أحد الغرر، فبحمزة أدعوك يا باري الورى، وبسره وبقربه من خير بر، أنس أنيس يا مغيث وأوسهم، وبسر أوس مع إياس من خفرا، بإياسهم مع ثابت وبثابت مع ثابت ربي بثعلبة الأبر.
آمين. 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 يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله استجب لنا بالكاف والنون.
نتوسل
الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله استجب لنا بالكاف والنون.
وبثقفهم مع ثقف ثم بحارث، وبحارث مع حارث أرجو الظفرا، وبحارث مع حارث وبحارث وبحارث أيد علا من قد صبرا، بحبابهم وحبيب ثم حثيلهم، وبسر حنظلة وخارجة نصر، بخداشهم خلاد وبسر خيثمة، وبسر خيثمة وذكوان احمنا من كل شر.
آمين. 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 يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله استجب لنا بالكاف والنون.
نتوسل
الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله استجب لنا بالكاف والنون.
نتوسل الله استجب وبرافع مع رافع ورفاعة، برفاعة ورفاعة زال الكدر، بزيادهم وبزيدهم ثم صبيعهم، وبسعد ثم بسعد المولى الأغري، بسعيد مع سلمة كذا بسليمهم، وسليم يا قهار دمر من كفرا، وبسهل مع سهل كذاك بسهلهم، وكذا بشماس وصيفي الأبر.
آمين. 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 يا الله يا الله يا من
أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. وبضمرة مع عامر وبعامر مع عامر وبسر عباد النصرين، وكذا بعباس وعبد الله عبد الله عبد الله عبد الله عجل بالظفر، وبسر عبد الله عبد الله عبد الله عبد الله أجبر من كسرا، وبعبد الرحمن وعبدة عن عبيد مع عبيد أو عبيد عتبة ربي نصر.
يا الله
يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. وبسر عقربة عمارة عمرهم وبعمر وثم بعمر عمرو مع عمر بعميرهم وبسر عنترة وقرارة ثم قيس من سطى في من كفر، وبقيس ثم بقيس مع كيسانهم، وبمالك مع مالك الفخر الأغري، وبمالك مع مالك ومجذر، وبمصعب مع معبد من قد نبرا.
يا الله يا
الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف وبالسر نعمان ونعمان نعمان ونوفل نجنا ممن غدرا، وبوهبهم ويزيد ثم يزيدهم ويسار ثم أبي لأيمن من شكرا، بأبي لحبة مع أبي لحرامهم، أبي لزيد ذي الأيادي والظفر. يا ربي لسفيان كذا أبو هريرة، كذا أبو هريرة نجنا يا غوثنا من كل شر.
يا الله
يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف.
يا
يا ربي يا ذا الجود يا باري الورى، يا ذا العلا يا غوثنا من كل ضر، أدعوك بالهادي بكل الأنبياء، بالأصفياء وبالملائكة الغرر.
يا
الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله،
استجب لنا بالكاف والنون.
وبآل كل سيما آل العبا وبصحبهم والتابعين على الأبر، وبأهل بدر ثم بالشهداء في أحد، كذا بالعارفين وكل بر، بالشافعي وأحمد وبمالك، بأبي حنيفة ذي المعالي من بهرا. يا رب بالنقباء والنجباء والأبدال والأخيار أرباب الخيار. يا رب بالعمد الأولي بلغوا المنى.
الفرد والأقطاب بالغوث الأغري.
آمين.
بما نرجوه من نيل المنى.
آمين.
واحفظ وقم واسمع وعجل بالظفر.
يا الله
يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف يا رب يا قهار أهلك ضدنا.
والنون. آمين.
واخرب ديار الخائنين ومن غدرا.
آمين.
يا رب أيد حزبنا يا ذا العلا.
آمين.
وانصره يا رحمن بحر وبر.
آمين.
وبأهل بدر يا إلهي جد لنا.
آمين.
بالعفو في دار الممر وفي المقر.
آمين.
يا سادات يا أهل بدر عبدكم.
آمين.
في وجده جمر تأجج واستعرا.
آمين.
أحمات هذا الدين أرباب الوفاء.
آمين.
جدوا فرشدي تاها والقلب انفطرا.
آمين.
من للغريب وللكئيب ومن لمن قد قل ناصره عز المصطبرين.
آمين. آمين.
يا صحب خير الخلق طه المصطفى.
آمين.
سر الوجود ونور إنسان البصر.
آمين.
بكم استغثت وقد أنخت ببابكم.
آمين.
عار عليكم أن أكون على خطري.
آمين.
بكم التجأت وقد ولجت رحابكم.
آمين.
فالعار كل العار إن دام الكدر.
آمين.
بكم استجرت من الزمان وأهله.
آمين.
أواه من كيد اللئيم إذا قدرا.
يا الله
يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتوسل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من الكاف والنون نتوسل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف وأجلكم أن تمهلوا أو تهملوا.
أمره بين والنون. آمين.
وبساعدي قصر وصبري قد نفرا.
آمين.
ويد العدا طالت وما لي حيلة.
آمين.
والخل خان وعمت في بحر الفكر.
آمين.
فتداركوني ساداتي والله قد ضاق الخناق وضرني طول السهر.
آمين.
بالمصطفى جد وجد وانجدوا.
آمين.
واحموقوا رشد فقد فدهري فقد مكرا.
آمين.
ثم الصلاة على النبي محمد في كل آن عد قطرات المطر. عد الخلائق عد أنفاس الورى.
آمين.
عد برا وبحرا عد أوراق الشجر.
آمين.
عد الذي قد كان أو هو كائن.
آمين.
عد الحصى عد الرمال مع الحجر.
آمين.
والآل والأصحاب ما قد أنشدت.
آمين.
بالاسم الإله حمده حمد الأبري.
يا الله
يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i mursalin.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adhabal qabri wa adhabal faqri warzuqna nadhara ila wajhikal karim.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba hawa madhalimu ambao wamemdhulumu ndugu yetu huyu aliye katika ardhi ya Zanzibar, ya Rabbi, tunaomba warejeshe haki yake haraka iwezekanavyo kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Amin. Amin. Amin ya Rabb. Amin.
Tunakuomba Mola wetu tujibu dua yetu kabla hatujasimama katika kikazi hiki kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Amin.
Na yoyote ambaye atakaitikia dua hii na kusema amin, ya Rabbi, kama yupo aliyemdhulumu ya Allah, tunakuomba arejeshe kile ambacho alichodhulumiwa, arejeshewe kile alichodhulumiwa kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Amin. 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 Amin.
Bihaqika wa bihaqi judika wa karamika wa ihsanika ya man ihsanuka fawqa kulli ihsanin ya man idha aradta shay'an an taqula lahu kun fayakun.
Amin. Amin.
Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Inshallah tumemaliza dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sisi tunaomba dua, majibu yanatoka kwake Allah tabaraka wa taala. Cha msingi ni kuwa na yaqini madhubuti kabisa ya kwamba tuliosema naye ni Mwenyezi Mungu ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hiyo tuwe na yaqini madhubuti ya kwamba tumemwomba Mwenyezi Mungu na bila shaka yetu yatakwenda kuwa kama tulivyoyataraji na kuyatamani insha Allah biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashekhe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi namaanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748869733 na 0659869734.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.